Shangazi vipi? Naona mwenzangu hauko sawa. Naona unatapika, sijui unalalala, unaumwa.
Siko tu sawa, ndio maana niko hapa.
Kwa nini hauko sawa kivipi?
Kuna jambo linanitatiza na ndio maana unaniona niko hapa.
Kitu gani? Labda nitakusaidia.
Nina ujauzito.
Tafadhali jamani. Mjomba wangu hatimaye amepata mtoto. Hey, hongera. Sasa unawaza nini jamani? Kama kumbe una mimba. Sasa huyo Mr. Kipara umemwambia?
Sijamwambia bado.
Basi kama unashinda basi mimi ngoja nikamwambie tukufanyie hata party.
We,
Nini sasa?
usiende kumwambia kwa sababu ujauzito sio wa kwake.
Hey, shoga yangu na wewe ndimu. Sasa shoga yangu umekuja juzi tu, wewe bwana umempata hapa alokupa mimba? Kama mimba sio ya mjomba.
Huu ujauzito ambao unao hapa ni wa mume wako.
Hey. Unanitania masiara. Wa mume wangu? Unaongea kweli au unanitania? Kwa hiyo na wewe pia umetembea na mume wangu kama vile mama yangu. Na nilijua tu kumbe ni mshenzi kama mama yangu mshenzi. Sasa wewe na wewe mume wangu wote mtanikoma. Subirini arudi hapa.
Shoga yangu acha. Yaani hapa tunazungumza lakini nina mazito yamenikalia nde, nimeacha banua kweli kweli.
Nini tena?
Shoga yangu si nilijaribu. Yaani ile kwenda kujaribu tu nimenasa.
Ina maana nawe ushajaribu kwa mkweo?
Ndiyo shoga yangu nimejaribu.
Ah, niambie ana ladha gani mwenzangu ulioiona?
Yaani kama vile nilitegewa mimi, kama na uchawi. Sijua na damu ya namna gani. Yaani kitendo kwenda kujaribu tu nde. Hapa nilipo tayari hapa ni mama kijacho.
Awe hiyo mimi mwenzangu toa. Mimi mwenzako hapa nilikuwa mjamzito lakini najua jinsi na kucheza na ujauzito. Ile mwezi mmoja tu. Dawa ninazijua nikatumia, nikatoa. Na mimi nizae na kitoto kile. Alafu mkwe wangu, hivi dunia itanifikiriaje mimi? Kwa hiyo na wewe shoga yangu nakushauri utoe, sio toba, toa.
Toba. Hilo swala la kutoa mimba mi siwezi kutoa. Kwa sababu sina hata ile mimba ya kusema imetoka. Sina mtoto hata mmoja. Nipo mimi kama mimi, angalau nipate hata wakunizika kesho. Kwa ndugu yangu mimi mimba sitoi, cha sana sana ni mgande huyo mkweo anipatie nauli nifungashe vilago vyangu. Nikusepa nyumbani.
Unaenda wapi? Hapa hutotoka. Na mimba utatoa. Yaani wewe uzae na damu ya mtoto wangu pale alafu uondoke. Uende wapi? Utatoa hiyo mimba kuanzia leo hii. Saa 10 niko getini pale. Yaani nyinyi hamjaamka saa 10 nipo getini. Mpaka hiyo mimba uitoe. Mimi na kakaangu tutashirikiana. Lo, una haya.
Kwa yeye anajikuta na mdomo kwa sababu yeye kashaja banua katoa, ndo maana anajifanya analingia mimi. Mimba sitoi, nitamlea mtoto wangu kwa gharama yoyote.
Vipi tena mwenzetu? Mbona kinyonge?
Nalinda geti au nioni kalinda geti?
Unaenda kitu kwani?
Hapa shangazi yako atakuondoka na mimba lake aende kijijini, kwa hiyo nalinda hapa.
Oh. Fadhali hata umejua. Sasa niko namsubiri huyo mume wangu pamoja na nyie nije niwakalishe kikao, lakini bora umejua. Sasa cha msingi nataka muondoke nyumbani kwangu. Wewe na ndugu zako kama mlivyofanya kuja, nataka muondoke. Si unanielewa?
Unaniondoka na mjinga apate kuzaa na mume wako. Hivi mimi sioni aibu, dunia itanielewa vipi mtu mzima kama yule aje kuzaa na mume wako? Hivi akishazaa naye mume wako, hivi mwanangu ulisi msiende atalisi mtoto wake. Wewe utalisi nini mwanangu?
Kumbe yote ulikuwa unayajua eh? Lakini wewe ndo chanzo. Wewe si ndo uliowaleta hapa nyumbani. Alafu wewe pia mbona ulitembea na mume wangu?
Mimi mkwe sijatembea naye mwanangu. Ila yule mwenye uroho wa kuzaa atakuzaa hapa. Hatuzaa, mimba itolewe ndo tuondoke. Lakini hapa haondoki mtu.
Sasa nisikilize kwa makini. Nakupa ya mwisho. Nakupa ya mwisho maana nimeongea sana naona mnielewi. Nataka muondoke nyumbani kwangu, wewe pamoja na hao ndugu zako. Alafu kitu kingine, sitaki mume wangu ajue. Nimemaliza.
Wala aondoki mtu hapa.
Mtoto si aelewi faida yangu ninayopambania hapa. Yaani ondoke ondoke, hajui kama napambania. Haoni kama aibu. Hivi mumewe akishazaa na yule binti, yule mbibi inakuwaje? Mimi napambania mwenyewe. Afa ananiambia mimi eti niondoke. Hapa siendi kokote mpaka ile mimba itoke. Kumbe najuta hata mimi tumbo langu kumbe ningeliacha tu nikazaa naye yule mkaka. Kwanza insamu wa maana tungezaa naye ilikuwa la maana. Nimeogopa, nimetoa mimba. Ai, jamani najuta.
Vipi mke wangu? Mjomba huko ndani ananipigia kelele. Wewe nawe naingia ndani unatoka unakuja kukaa huko. Ndo nini mke wangu? Eh? Kuna shida gani mama? Eh? Hebu niambie basi mke wangu. Unajua mimi nakupenda sana mke wangu eh? Kipenzi changu mimi. Eh? Nakupenda sana.
Wewe na maongezi na wewe utanikuta nipo nyuma.
Sikia mke wangu. Mimi nakupenda sana, sawa? Ngoja nimsikilize huyo mwe huyo, alafu nakuja tunaongea, sawa?
Hebu niache. Naona ananipanda kichwani hawa. Hawanijui vizuri. Huyo shangazi kaenda kulala na mume wangu, kaona haitoshi bado tena anamuita mbele yangu, yani ananidhihirisha kwamba mimi ndo subiri nitamuonyesha. Naona anijui vizuri. Yeye naona anijui vizuri, nitamuonyesha kama tulivyomfanya mjomba, na mjomba ana bati limiogo wa kula. Nitamwambia mama, tutamuonyesha.
Unajua toka muda tumekaa hapa tunatazamana kama makondoo tu. Mimi hata sielewi umeniitia nini. Hivi binti yako akikukuta hapa unafikiri atafikiria vipi? Eh?
Bora tu atukute, kwa sababu hicho ambacho nataka kukwambia wewe tayari yeye nishamwambia.
Unaona sasa mambo yako. Kwa hiyo umemwambia kama mimi natembea na wewe. Alafu hujui kama yule ni mke wangu. Alafu mimi mke wangu namheshimu sana. Sasa umemwambia iwe nini sasa? Upate faida gani?
Bwana wewe sikia. Hapa nilipo nimechanganyikiwa tena nimevurugwa. Ukweli ni kwamba mimi na ujauzito wako tayari.
Bwana, sikia nikwambie. Hebu tuache masiara. Tuwe serious. Sisi ni watu wazima. Hakuna mtoto mdogo hapa. Kwa hiyo ukianza kuongea hayo mambo ya utani utani hayo inakuwa haipendezi. Hebu kuwa serious kwanza kidogo.
Nikutanie hiyo vipi sasa? Chagua mawili. Kutoa hii mimba au familia yako ijue.
Hivi ni kweli au? Hey, eh. Ah! Mbona itakuwa baraka? Yaani miaka 5. 1, 2, 3, 4, 5, 2 years. Hatimaye naenda kuitwa baba. Ngoja nimpigie na mama. Hey! Halo mama. Hey, ndimiano debede bako mankungemesa ndi baba pede.
Nimeitisha kikao hichi nikiwa kama baba wa familia, nikiwa kama kamanda mstaafu jeshini miaka hiyo, nikiwa kama jemedari afande niliyoshindikana. Kikao hichi nimekiitisha hapa kina ajenda zake tatu. Hizo ajenda tatu, ajenda ya kwanza, kufukuza watu wasiokuwa na akili ndani ya hii nyumba. Haiwezekani tunaishi ndani ya nyumba moja alafu kuna watu wanatokea wapumbavu wasiokuwa na akili kabisa, wanaharibu hii familia. Wameleta pepo la, yani pepo la ajabu, pepo lisiloeleweka kabisa. Unajua haya mapepo kwa Kiingereza tunayaita ni mapepo ya ngono. Kwanza wewe dada, yani ni lana sumaka kabisa. Wewe kutembea na mkweo, eh? Alafu na wewe mke wangu unatembea na mkeo na mkweo kabisa. Kabisa kabisa, mleta mapepo ambayo yasiyoeleweka kabisa kabisa hapa ndani ya nyumba. Na wewe mkwe, lana sumaka kabisa wewe. Unatembea na wakwe zako. Inakuwaje? Eh? Ndani ya nyumba mnatengeneza mambo gani? Mnaharibu familia yangu. Mimi sijaishi hivyo jamani. Mnaniangusha kabisa. Mjomba, yani umeniharibia kabisa CV. Maji medala tuishi hivyo. Haya. Ajenda ya pili. Ajenda ya pili kuhusu wewe Kitufe.
We kitufe. Yaani hii mimba natamani hata kulia jamani. Yaani ngoja niende na kikao. Yaani we kitufe, eh? We kitufe unatembeaje na mkweo? Alafu umepata na mimba kabisa. Eh? Ni nini kabisa mnaletea picha gani hiyo? Eh? Picha gani mnaletea hiyo? Yaani mnataka mimi niongee mpaka mishipa ya shingo inipasuke? Eh? Mnataka niongee mpaka mwisho wa siku majirani wote wajue kwamba mjomba alikuwa humu ndani anaongea. Nisemeje mimi? Eh? Nataka kutengeneza familia yangu. Familia yangu nataka niinyoshe, lakini mnaniharibia kabisa. Mjomba na wewe. Yaani kabisa wewe kichwa kibovu kabisa mjomba wangu wewe. Ajenda ya tatu. Mfunge virago vyenu mwende nyumbani kabisa. Mkishafika nyumbani huko muambie kabisa kwamba hii ndoa imebaki katika mikono salama. Yaani mimi mjomba sasa ikiharibika hii ndoa, jua kabisa imeharibika mikononi mwangu. Nitainyosha ndoa na itakaa vizuri. Mlobaki muondoke. Yaani muondoke kabisa nyumbani, muondoke kabisa. Hatuwataki hapa. Au unasemaje mjomba? Na hiki kikao tulikaa mimi na mjomba wangu, wanaume mashababi kabisa, tukakaa tukazungumza na tukayajenga haya ambayo yote ninayozungumza hapa.
Wewe hicho kikao umekaa na nani? Na ni saa ngapi tumekaa hicho kikao? Eh? Mjomba, naomba tuheshimiane tafadhali. Kuhusu hii mimba, mimi nimeikubali na ni ya kwangu haswa. Alafu mjomba, hebu piga hesabu eh? Nimekaa na binti yako miaka 5, hajawahi kula cha udongo, hajawahi kula hata ndimu, hata kutapika tapika. Inavyoonekana familia yenu ni tasa.
We. Naomba mjomba uwe na adabu. Uwe na adabu kabisa. Unaona unaongea na nani? Umenielewa? Mimi ni uncle. Ni mjomba na ni baba wa hii familia. Umenielewa? Umenielewa? Nikizungumza unataka ukae kimya. Usinibishie kama hivyo. Alafu unajua kabisa mimi nina watoto wangapi? Eh? Nina watoto wangapi? Dada anajua huyu hapa. Nina watoto 7 nje.
Acha uongo. Watoto saba umewazalia wapi? Wewe kaka tasa, huna kizazi. Hata mwanangu umemwambukiza wewe utasa, kosa kuzaa mpaka leo hii. Subiri nikwambie, utoto wako ulikuwa na matatizo kakaangu. Sijui kitovu kilikuangukia, sijui. Leo hapa unajikapa kwa mkweo eti una watoto saba. Umewatolea wapi kakaangu? Huyu kijana ana nguvu kakaangu, subiri tu nikuelekeze. Anachemka. Mimi nimeharibu ujauzito wa huyu kijana. Nilipata mimba, nimetoa. Sioni aibu mimi kuzaa na huyu. Anachemka. Kwa hiyo kumpa mimba huyu mke wako, mwache tu kakaangu. Kilichokuwepo hapa mimi na wewe na huyu mpwa wako, tuondoke nyumbani tukamtafutie dawa apate naye apate japo katoto. Wewe unajihesabia una mtoto, uliza tuondoke mwanangu nyumbani, ulizalia wapi? Mumba, twende nyumbani, tuondoke. Acha ubishi.
Sikia mjomba. Sawa. Haya mambo ni madogo. Tunayazungumza yanaisha. Timua huyu aondoke nyumbani. Mimi na tunakaa nyumbani hapa kwa amani nikiwa mimi na mjomba wangu. Au unaonaje mjomba?
Unachekesha. Huyu haendi popote, atabaki hapa, na huyu ndo atakaye niheshimisha mimi. Nitaenda mpaka kijijini huko kutamba kwa wazazi wangu, mimi naitwa baba fulani.
Inaonekana wewe mjomba kuna fuse zimeng'oka. Tena kabisa unaonekana una matatizo ya problem katika kichwa cha head wewe. Pumbavu kabisa. Mke wangu, haya mambo bana tufanye kama yameisha. Hiyo mimba mimi nitakusamehe. Sawa. Hiyo mimba yani mimi nitalea tu. Tuachane na hayo mambo yote. Tuondoke tu nyumbani. Au nawe unashirikiana na huyo.
Stop kadi tatu. Ulinificha siku hizo ukashindwa kusema wewe ni tasa, si ndio? Ndio nakuja kujua kwa dadako. Alafu unaniambia ni wewe. Sitoki hapa. Nitabaki na huyu. Kama atanifukuza yeye sawa, ndio nitaondoka humu ndani. Umenificha miaka yote hiyo. Nikaa nashangaa, mimi nikajua mimi ndo tasa, kumbe ni wewe. Haiwezekani wewe ukaa hujui matatizo yako. Ulikuwa unajua hilo ni nyamaza. Unajinadi na watoto saba, na watoto saba wako wapi? Mbona leo umeshindwa kusema? Marufuku. Mimi na wewe never. Nitabaki hapa. Nitalea mtoto wangu hapa. Akinifukuza huyu, pia alhamdulillah. Nitajua mimi pa kwenda kumlea mtoto wangu.
Mimi nilijua tu. Mimi nilijua tu. Haiwezekani huku mjini huku sio kuzuri. Hiki kilaka gani kilichonifanya mimi kutoka kijijini kule kuja huku?
Hata ameniloga, ameloga familia yangu yote imepitiwa na mtu mmoja. Kafagia. Mke wangu na anitaki. Hizi kamba uchawi gani? Mke wangu. Kwa niache hivi. Amekupa nini? Mimi nitalea tu. Kijijini naniita jamani. Kijijini. Basi mje tupige selfie hata moja. Ngadishe kijiji kama kutoka mjini.
Utaishi hapa nyumbani, utaishi na mimi, nitailea hii mimba bila shida ya aina yoyote. Kuanzia sasa hivi wewe ni mke wangu, tutasaidiana kwenye shida, kwenye raha, chochote kinachopatikana tutakula, iwe dagaa, bamia, mlenda, tutaishi humu humu.
Ya kweli hayo?
Ya ukweli kabisa, miaka yote nilikuwa natafuta sana kitu kama hiki, nilikuwa sijakipata. Kusema kweli, sasa hivi nina furaha.
Asante Mungu. Nakushukuru sana kama umeamua kumkubali mtoto wangu. Ah, nimefurahi sana.